Wakati wewe unamuomba Mungu akubariki na akupatie unachokitamani sana. Kumbuka, Mungu huwa anatuma majibu yako kupitia watu. Hii ndiyo maana ni muhimu sana kumthamini kila mtu unayekutana naye. Gharama ya kumpoteza mtu aliyebeba majibu ya mahitaji yako ni kubwa sana ukilinganisha na gharama ambayo ungelipa ya kumthamini. Changamoto kubwa ni kuwa watu wengi wenye majibu ya maombi yetu wakati mwingine huwa wanaonekana ni wa kawaida sana na ni rahisi kuwadharau. Sio kila aliyebeba majibu yako atakuja akiwa na ishara unayoweza kuiona kwa nje. Wengine huonekana wanyonge na wasio na faida, ila wameletwa kimkakati kwenye maisha yako. Aliyekuwa mkuu wa jeshi la mfalme wa Shamu aliyeitwa Naamani aliteseka na ukoma kwa miaka mingi hadi alipotoa nafasi ya kumsikiliza mfanyakazi wake wa ndani wa kike. Mfanyakazi aliyemsaidia kumwelekeza mahali anapoweza kupata msaada wa changamoto yake. Leo, usimdharau unayekutana naye, jitahidi kumthamini kila mtu usije ukapishana na majibu yako.